Sasa ili mradi ripoti ya CAG imekuja na mnasema ndio mmeipata jana, mimi nisiingilie kwanza hapa kuchukua hatua na ukabidhi mkuu wa mkoa, una kamati ya ulinzi na usalama, pitieni ripoti, lakini ripoti hii ishirikishwe kwa waheshimiwa madiwani, na pale popote ambako hatua kali inatakiwa ichukuliwe, ichukuliwe kwa maelekezo ya madiwani. Tunataka tupate taarifa za hatua zilizochukuliwa. Hawa 28 na hawa 48, watu wengi sana. Moja, walipe hela zetu, lakini mbili, wachukuliwe hatua za kinidhamu. Kwa sababu maelekezo yapo, peleka fedha benki. Kwa mfano huyu alitakiwa kupeleka fedha milioni 15, akapeleka milioni 15 laki tatu na kumi, yeye akapeleka benki 310,000 tu. Na kwa hiyo milioni 15 hazijaenda benki. Kwa hiyo makusanyo makubwa ya siku nzima, iwe ni kwenye mnada, iwe ni kwenye masoko, au tulimpa eneo prime la kukusanya. Kwa siku amekusanya milioni 15 laki tatu na kumi na laki tano na mia tano. Lakini benki amepeleka shilingi 310,500. Milioni 15 amepeleka mfukoni. Haikubaliki. Haikubaliki. Mwingine huyu alikusanya milioni 2,357,100, amepeleka benki 875,300. Milioni 1,481,800 amekula. Sasa utaratibu gani huo, waheshimiwa madiwani? Sasa nawapa nguvu hiyo, mfanye kazi, nataka tuone, mchukue hatua. Haya, mwingine huyu hapa amekusanya milioni 12,597,920, amepeleka 101,500. Huyu hapa amekusanya milioni 18,902,710, amepeleka milioni 13,725,510, milioni 5,177,200 amezila. Wako wengi, karatasi iko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatua kali dhidi ya hawa na ukabidhi wewe na chakata, lakini madiwani washirikishwe kwenye hili na wachukue hatua. Hawa lazima walipe hela zetu na hatua kali zichukuliwe za kitumishi, na baraza madiwani linajua, kwa sababu hawa ni watendaji wa kata, wengine vijiji, ambao pia wako kwenye mamlaka yenu.